Yes, kupitia E-News ya EastAfricaTV pia tuko na Amigo ambaye yeye anasema kwamba ni kama Mr Blue sasa hivi wa muziki wa taarab.
Taarab.
Anasema kwamba kwa sasa wasanii wengine wa taarab wamebaki kuwa wanamwangalia yeye kama role model na kwamba hana washindani tena, so bendi yake ndio inabaki kuwa bendi ambayo iko juu tu, na anajikuta amebweteka sometimes, anaendelea tu kufanya mambo yake.
Yeah.
Na ukizingatia kwamba Mr Blue alifanya mambo mengi sana ambayo amekuja kuigwa na wasanii wengine, pia Prince Amigo anasema mambo ambayo amefanya yeye kwenye taarab pia kwa sasa yanaigwa pia na wasanii wengine.
Na wasanii wengine, yeah.
Hakuna bendi zaidi ya First Class Modern Taarabu. Hizi zingine naona kama zinafanya ili mradi maisha mengine yaendelee, kutokana na watu wengine waonekane wawepo, lakini hawajatumia akili ya ziada kusema kwamba tufanye ili tuwe na pushing ya kwamba sasa zile bato kwa bato, kwamba kama kipindi kile Jahazi Zanzibar Star iwepo. Hamna sasa hivi, nimebaki mimi tu napambana na hali yangu.
Huna mtu wa kushindana naye
Mimi nashindana tu na washabiki, sishindani na bendi yoyote na sishindani na mtu yoyote.
kwa sababu bendi nyingine hazijatumia akili kuhakikisha wanashindana na wewe.
Hazijatumia brand ya pili kutumia akili zao kuweza kutengeneza huu muziki sasa hivi ili tushindane tena kama mwanzo. Sasa hivi tumebaki mtu anakusema sema anakudisa, afu mwisho wa siku yeye hafanyi chochote. Ila ukimwangalia Amigo anachokifanya kwenye tasnia ya muziki wa taarabu, ndio mwanamuziki pekee ambaye anapambana na kupush huu muziki, ambaye anaonekana kabisa dhahiri anautengeneza muziki kwenye nafasi nyingi. Mimi namshukuru Mungu. Mimi sasa hivi kuuliza hata watu wa Bongo Movie wananijua, watu wa Bongo Flava mimi wananijua. Mimi nimefika kwenye kikao cha ambayo Mheshimiwa Paul Makonda ametuita, watu wanasema rais wa taarabu. Unajua kwanza I'm so proud, nimejisikia hii kumbe watu wananifuatilia. Kumbe nimejiona mimi kumbe ninachokifanya si kwa kubaya, kwa uzuri. Lakini sasa unapambana wewe, lakini wengine wanakudis, unajua. Baada wao watumie ile nafasi uliokuwepo wewe, ndio kitu ambacho kilikuwa kinawafelisha baadhi ya wanamuziki kwa kupitia Mzee Yusufu. Mzee alikuwa anautengeneza muziki wa taarabu. Baada wao nao wazinduke, wafanye kama mzee anavyofanya, wanaanza kumpiga madongo. Unampiga madongo mtu ambaye tayari kashafika duniani.
Akili ipi ambayo wewe unaona imemisi kwa hawa mastaa ambao wewe unajua kabisa au unakiri kwamba hawakuwezi?
Wanatakiwa watambue wakati. Wanatakiwa watambue wakati, ndio akili walioikosa. Kuto kutambua wakati. Wameshindwa kutambua hicho kitu. Ukiangalia mfano tuseme wanamuziki wa Bongo Flava, siwezi kuwataja lakini nasema wanatambua wakati. Mfano labda nimtaje mtu mmoja ambaye ni pacha yangu, Barnaba, ametambua wakati. Sasa hivi kaachia nyimbo inaitwa Washa. Sawa? Ukiangalia nyimbo unaweza kusema huyu Barnaba au ni labda unaweza kusema labda sijui mwanamuziki kutoka labda Marekani. Ametengeneza kitu international, kaangalia wakati. Kwa hiyo na sisi pia wanamuziki wa taarabu tuangalie wakati. Nimekuja kwenye fani ambayo watu hawafungui akili. Tumebaki majungu kusemana bila sababu yoyote, afu mwisho wa siku wenzetu wenye tasnia zingine wanaendelea, si tumebaki hapa hapa. Unalaumu, unamlaumu nani wakati wewe mwenyewe akili yako imejiziba, imejiweka tobo, afu yani umeweka tobo afu unaliziba mwenyewe. Yani umejitoboa afu unajiziba. Unafungua tena unajiziba. Ndio hizo akili za watu wa taarabu.
Unaposikia mtu anakusema Amigo unajisikiaje au unamchukuliaje?
Najisikia vizuri kwa sababu nahisi kuna vitu vingi ambavyo nimemzidi, ndio maana ananisema.
Wewe sasa hivi ni role model wao?
Yaani sasa hivi mimi nimekuwa kama Mr. Blue. Mr. Blue anakuambia wakati watoto wanaanza kufanya mziki, mimi ndo nilikuwa inspired wao. Sasa hivi wamekuwa matajiri, wananiita, unajua iko hivyo. Na mimi sasa hivi ndo nimekuwa, na mimi ninavyokuambia nina wasanii kama list ya watu watano. Wote wanani, yani ile kwa mdomo, mimi wewe ndo role model wangu.
Nani hao?
Siwezi kuwataja. Naroga. Mimi sidhani kama naroga, ila mimi narogwa sana.
Kwa nini?
Sijui.
Umejuaje unarogwa?
Sasa umesema wewe umezungumzia kuroga na mimi nimesema labda mimi ndo narogwa sana.
Kulia, kushoto?
Si ndo sijui sasa kama hiyo kulia kushoto kama ndo narogwa huku au narogwa huku.